Wakati mwingine tena nipende kukualika katika chaneli yetu ya Imani na Maombi TV, tukiendelea na siku 10 za maombi, leo ikiwa siku ya tatu, nikualike kuambatana nami, tutakuwa na neno la uzima kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Na kabla hatujaanza, tupate kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, umetulinda, umetutunza, jina lako litukuzwe. Wakati huu tunaenda kusikia sauti yako, nena nasi Bwana, zungumza nasi katika siku hizi 10 za maombi, ukabadilishe mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Katika siku ya leo tunamshukuru Mungu kutuwezesha kuwa hai, maana ni wengi walitamani kuwa hai lakini imeshindikana. Mimi na wewe Mungu ametupatia nafasi na kibali cha kuwa hai, sio kwamba tunastahili, bali ni kwa rehema zake na neema. Hivyo nikualike siku ya leo tutakuwa na somo linalosema sheria ya Mungu haibadiliki. Mungu wetu aliyeniumba mimi, aliyekuumba na wewe, ni Mungu mwaminifu toka vizazi na vizazi. Alitupatia sheria zake ili tuweze kutambua tabia yake. Ukisoma katika Zaburi 19 mstari wa 7, Biblia inatuambia sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Hapa tunaona sheria ya Bwana sio mzigo kwetu, bali ni kamilifu, lakini pia na hutufanya tuwe bora zaidi tunapozitii na kuziishi sheria zake. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 12, 13, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yani ile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Biblia inatuonyesha ni Mungu mwenyewe ndiye mtoaji wa amri zake kwa ajili ya wanadamu. Hakuna mtu yoyote aliyetoa amri isipokuwa ni Mungu wa mbinguni, ndiye mwanzilishi na ndiye mtoa amri. Amri za Mungu zipo 10, zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni zile amri 4 za mwanzo. Hizi zinaonyesha uhusiano wetu na Mungu, lakini zile 6 za mwisho zinaonyesha uhusiano wetu na wanadamu wenzetu. Na ndo maana Yesu akasema katika Marko 12 mstari wa 30 hadi 31, anasema kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii kauli Yesu aliisema akizungumzia yale makundi mawili ya amri 10 za Mungu. Kundi la kwanza nilisema ni uhusiano wetu na Mungu, na kundi la pili ni uhusiano wetu na wanadamu wenzetu. Tuangalie nia ya Yesu katika amri za Mungu. Ukisoma katika Zaburi 40 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inatuambia, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kufanya mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, sheria yako ipo moyoni mwangu. Nia ya kwanza ni kuweka sheria za baba yake ndani ya moyo wake. Sheria ya baba yake ilikuwa inampatia furaha muda wote. Kwa hiyo amri za Mungu sio kwamba ni mzigo kwetu, bali zinatupatia furaha muda wote kama Yesu alivyokuwa na furaha muda wote. Je, sisi tumeweka nini ndani ya mioyo yetu? Yesu aliweka sheria za Mungu ndani ya moyo wake. Je, sisi tumeweka nini? Je, ni kitu gani kinatupatia furaha katika maisha yetu tunayoishi hapa duniani? Nia ya pili inapatikana katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari wa 17. Msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, Yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Yesu alithibitisha kuwa sheria za Baba yake haziwezi kupotea au kubadilika, zitadumu daima. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Kazi ya sheria katika Warumi 3 mstari wa 20, Biblia inatueleza, Paulo anaeleza kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakaye hesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hivyo basi, kazi ya sheria ni kutambua kosa tulilolitenda. Yaani, unapokosa sheria inakuhukumu kuwa umekosa, inadai kwamba unapaswa kupewa hukumu au adhabu. Ila kwa haki inatokea na inapatikana kwa njia ya neema kupitia Yesu Kristo. Yesu alikuja sio kuondoa sheria, bali alikuja kutupatia neema ya msamaha wa dhambi kwa kuvunja sheria. Katika Zaburi 19 mstari wa 7 na 8 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Sheria ya Bwana inamfanya mtu mjinga kuwa na hekima. Maana Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu, nayo ni ya haki na njema. Katika Warumi 7 mstari wa 12. Tutakwenda kuangalia kitu kinachofanya tuihalifu amri ya Mungu. Yesu alisema ni kwa sababu ya mapokeo yetu. Katika Mathayo 15 mstari wa 3 hadi wa 9, kile kitu tunachokipa kipaumbele cha kwanza badala ya Mungu na wala hakihusiani na neno la Mungu, hicho ndicho kinachofanya tunazivunja amri za Mungu. Hivyo basi, kama tunadai tunampenda Mungu wa mbinguni, sharti la kwanza ni kuzitii amri zake. Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu alituumba kwa mfano wake. Hatupaswi kwenda kinyume na mapenzi yake. Tunapaswa kurudi katika mstari kama yeye alivyomtii Baba wa mbinguni. Ndivyo na sisi tunapaswa kufuata mfano wa Yesu jinsi alivyozitii amri za Baba yake. Maana amri za Mungu ni za milele katika Zaburi 111 mstari wa 7 hadi wa 8. Yesu alisema moja ya kigezo cha kuingia mbinguni ni lazima tuzishike amri zake. Hiyo ni katika Mathayo 19 mstari wa 17. Ndugu mpendwa, kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ila tunahitaji msaada wa Mungu pekee. Biblia inatuambia katika Wafilipi 4:13 inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Usije ukaona kwamba sheria za Mungu au maagizo ya Mungu ni mazito. Hapana, sio mazito, isipokuwa kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukawa washindi na tunaweza tukashinda kupitia uongozi wa Roho wake Mtakatifu. Hivyo nikualike tupate kuomba ili Mungu atupatie nguvu na ushindi katika kuzitii amri zake. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kutupatia nafasi hii ya kuisikia sauti yako. Mungu, wabariki watoto wako wanaoisikia sauti hii. Pale wanapoona ugumu wowote katika kutii maagizo yako, kawapatie nguvu kupitia Roho yako Mtakatifu. Na katika siku 10 hizi za maombi, ukawabariki, ukawafungulie milango katika kazi zao. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen.